Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Yaqulu hafidhahu llahu taala, ad-darsu al-ashir, somo la kumi. Somo la kumi akielezea nifas. Baada somo la tisa akielezea mwanamke mwenye hedhi, na pia akielezea mwanamke mwenye istihadha. Pia katika hukumu za mwenye istihadha ukaona kwamba istihadha haimzuii mwanamke na kutofanya ibada, bali akiwa kwenye istihadha atakiwa zile ibada zote anayefanya mwanamke aliyekuwa tahara, basi yeye zote zinamhusu. Kaona katika hayo hadi jambo la ijmai, tendo la ndoa wao pia inakuwa ni ruhusa kwao, kwa mwanaume mwingilia mwenye istihadha, bali tukaona hilo kadiri ya hali itafanyika au itatengeka. Lakini pia hapa ingilikuwa kama ni wanawake, kulikuwa pia kuna tambihi. Utakuta kuna wanawake wana changamoto kama hizi, pengine inakuwa inachukua muda mrefu yani kwao kupona, kwa muda mchache, pengine kidogo tu katika mwezi ndio mapumziko kama siku 3 siku 4, lakini maisha yake yote na changamoto kama hii. Lakini wanawake hao wao wamekuwa akiambiwa mume nataka niongeze, yani hataki hata kuelewa kabisa. Lakini wewe una changamoto. Lakini masala kusema nataka mkewe aongeze mke wa pili, yani hiyo kesi kubwa, japokuwa ana changamoto kama hizo, wengine na vishindo haviwezi, lakini jambo la kuongeza hilo hataki hata kulisikia. Kwa hiyo hapa katika upande wao itakuwa kuna nasibu yao na maana katika upande huu wao wasikaze vitu ambavyo havitakii kukazwa, sababu nyinyi ni wafikishaji. Kwa hiyo hayo mambo mengine hayawahusu nyinyi, napita tu hapa. Adarsul ashiru, somo la kumi, annifas, nifas. Basi ni nini? Nasema wa huwa damu alkhariju ba'da alwilada, nayo ni damu yenye kutoka baada ya kuzaa. Yani mwanamke baada ya kuzaa huwa inafuatishwa damu inamfuatia. Huwa damu alkhariju, nifas ni damu yenye kutoka baada alwiladati, baada ya kuzaa. Waqad yakhruju qabla alwilada, na huenda ikatoka kabla ya kuzaa mwanamke huyo, biyaumin au yaumaini, ikatoka damu kwa siku moja au kwa siku mbili, yani kabla hajazaa. Idha kana mahu twalqun, ukiwa pamoja na yeye au kukiwa pamoja na damu hiyo uchungu. Wakad yakhruju kabla alwilada, na wakati mwingine hiyo damu inatoka kabla ya kuzaa ya mwanamke, biyaumin au biyaumaini, kwa siku moja au yaumaini au kwa siku mbili, kabla hajajifungua inaanza kutoka damu siku moja au siku mbili. Lakini anasema idha kana mahu twalqun, ukiwa kutoka damu hiyo ukaambatana na uchungu. Kwa hiyo mwanamke alifikia miezi 9 labda na masiku mbele, kwa hiyo kafikia wakati wa kujifungua. Sasa wakati mwingine damu inatoka kabla hajajifungua, kwa hiyo kuna itanguliwa siku moja ndio inatoka damu, mwingine siku mbili inatoka damu, alafu hiyo damu inapatana na uchungu, mwisho inakuja kufanyaje? Inakuja kuzaa. Kuna wengine akiona hali hiyo naona wengine isharibika, mimba isharibika, au kuna hapo kutakuwa kuna changamoto. La, hiyo ni katika maumbile. Kuna wengine naanza tu na uchungu moja kwa moja, kisha kuzaa ndio inakuja damu. Kwa hiyo watu yani wanatofautiana. Kwa wale ambao wataona hivyo sio wanashangaa, na sio jambo la kukaa nyumbani. Kama wewe hauna elimu nalo basi kimbizishe hospitali. Kwa alama hizo Basi wewe usiseme hapa tumtafute mkunga wa jadi afanyeje? Peleka hospitali. Au mkunga wa jadi sasa hivi hawana nafasi katika upande huo, sababu watu wanawake wenyewe wamepoteza zile nguvu, wamepoteza afya. Kwa hiyo kaa naye mwisho unaweza kupata msiba au kutokea maafa mengine. Kwa hiyo mkimbize hospitali ukiona hali kama hiyo. Ahkamu nifas, hukumu za nifas. Asema mithlu ahkami alhaidhi bil ijma', ni mfano wa hukumu za hedhi kwa ijma', kwa maana kwa mafikiano wanachuoni hukumu za nifasi na hukumu ya mwenye hedhi vile vile. Kama hedhi inamzuia mtu asiswali, na nifasi yamzuia mtu vile vile asiswali. Hedhi inamzuia mtu asifunge, na nifasi inamzuia mtu vile vile asifunge. Ndio maana akasema hukumu zake kama hukumu ya hedhi. Annifasu asema 40 yauman, angesema ghaliban ingelikuwa ndio vizuri zaidi. Nifasi yani masiku 40 mara nyingi sana, yani inacheza sehemu hizo, yani sio ndio hukumu wake uko hivi. Annifasu 40 yauman, yani ghaliban, nifasi yani masiku 40 mara nyingi sana. Illa idha tahurati kabla dhalika, isipokuwa atakapotoharika kabla ya hiyo siku 40. Fahinaha, na wakati huo akitoharika kabla ya 40, taghtasilu, basi ataoga osho au ataoga ogo la osho, watuswali, na ataswali, sio watuswalla, kwenye kitabu andika watuswalla, watuswali na ataswali, wayaatiha, huko ameandika wayaataiha, wayaatiha, hivyo ndio sawa sawa. Zaujuha, na ataingiliwa na mumewe. Nukta nyingine hiyo kwamba nifasi mara nyingi sana inakuwa ni siku 40, lakini wakati mwingine inakuwa inatizamika na ada na baadhi ya wanawake. Kuna wengine hawafiki siku hizo, wengine siku 25 tu, wengine siku 20, wengine siku 15, na wengine wanapita hadi siku 40, wengine hadi siku 60. Huo ndio ukomo wa mwisho unatajwa, na wakati mwingine wanapita hadi 60. Ndio maana ukisoma ile kitabu cha nini cha Ibn Uthaymeen Ad-Dima, mule kwa anataja kauli za wanachuoni kwamba kama vile kuwa hedhi na nifasi hiyo hazina ukomo. Kwa hiyo itakapoonekana basi hiyo ni hedhi, na ikiwa na maana imekatika basi ndio ishaondoka hiyo. Kwa hiyo haijafungamanishwa kama siku 7 tu au siku 4 tu, ndio itatizamika na baadhi ya makoo, itatizamika na baadhi ya makoo. Akoo hili pengine siku 7, watu aina hii wanaenda siku 4, watu aina hii wanaenda kaenda siku 5. Kwa hiyo haijafungamanishwa na siku maalum kama 6 au 7, la, sio hivyo, inaenda kufika hata 10. Kama ile alama zake zikawepo zikadhihiri, basi hiyo itazingatiwa ni hedhi hata ikiwa siku 10, muda kuwa zile alama ziko za hedhi. Zishazipita hizo. Naam. Kwa hiyo na hiyo nifasi ukomo na kuwa siku 40, lakini ikawa mtu ikapita ikawa chini ya 40, siku 25, siku 20. Manake nini? Manake kuna hukumu kombezi na ukuja, kwa maana atakiwa yeye ikikata hiyo nifasi, pengine siku 40 haijafika, afu ikakata, basi yeye atakiwa aoge na aswali. Yaani zile hukumu ya sheria zinarudi kama kawaida. Asiseme 40 bado, kwa hiyo si swali. Sio utaratibu huo. Damu ipo? Hamna. Sasa 40 ya nini sasa? Kwa hiyo kuna sheria na maana kuna mambo ile hukumu zinafunga. Hiyo kikata ndio ishaondoka hiyo, lakini maelezo mengine yatakuja mbele. Kwa hiyo ataswali na ataingiliwa na mumewe. Na hapa pia kuna nukta nyingine. Baadhi ya makabila, yani hizo siku ipite siku 40 mara ambaye aingiliwa nani, mke aingiliwe. Watu maajabu. Kwa sija kuyaona. Tumeona kwa masalafi, sio? Atasema hivyo mtaani. Mtoto wenyewe kwanza mdogo mdogo tu ataka mwanamume anataka. Sisi ndio sheria, kwani si shakatika hiyo damu? Kama sheria swala atakiwa swali huyo.
Na sheria huko kama mume anahitajia atafanyaje? Hata yani mahali atahitajia tu, yani mazingira yatapita. Sasa kuna baadhi ya makoo wao hata siku, yani siku 40 hawezi kukaa mwana wao, na huwezi kwenda na nyumbani kwao hata siku moja, hata kama kashamaliza hiyo hali. Huyo atakamue huyo, amue nini kwa? Mezela malakul maut atakanimue kwani? La. Wewe utatizama ila utatizama na mazingira, lakini watu wengi watu naona ujasiri huo, japokuwa watu ila, lakini sio ndo kipindi hata wanaume wenyewe hao wataka ujasiri huo pia unakuta hawana, ila sheria haijakataza vitu hivi. Sema sheria inakataza, la. Tunasoma sheria hii itakiwa wakati mwingine itapohitajika basi watu watafanyia kazi. Sema idha tahurati fi fatrati al-arba'ina, atakapotwarika mwanamke katika kipindi za kuelekea siku 40. Idha tahurat, pindi atakapotwarika mwanamke fi fatratil arba'ina, katika kipindi za kuzielekea siku 40, yaani hajazimaliza. Thumma rajaa damu, kisha ikarudi damu, fahiya nifasi, basi hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa nifasi. Ametwarika lakini yupo katika kipindi za kuelekea 40, siku 40 hazijafanyaje, hazijaisha, pengine siku 28, siku 30, sio hiyo 36, akaona kama ametwarika, sio hazijaisha 40, mara siku 40 yenyewe au 41 anakuta damu inafanyaje, inarudi, imerudi. Ni nini hiyo? Ndio Sheikh anasema fahia ish, fahia nifasi, hiyo ni nifasi tu, wala sio na shaka. Hiyo sehemu ya kwanza. Nukta ya pili asema idha tawaqqafa damu, itakaposankaa damu, yani itakaposimama damu. Idha tawaqqafa damu, itakaposimama damu fil arba'ina, katika ndani ya masiku 40. Tuna tofauti kidogo na huko juu, huko kuelekea hapa masiku 40 yametimia ama na kuendelea. Idha tawaqqafa damu, itakaposimama damu fil arba'ina, katika ndani ya masiku 40, wabaqiyat sufratun wa kudratun, na ikabaki uchafu wa manjano manjano manjano, wa kudratun, na uchafu yani maji ya uchafu uchafu au maji ya unjano unjano, ndio inavyotafsiriwa. Fahiya nifasun, pia hiyo itakuwa ni nifasi. Kwa sababu gani? Anasema li anna taharata, kwa sababu tahara la tadhharu, haidhihiri hiyo tahara illa bil jafafi, isipokuwa kwa ukavu, kama sabaka fil haidhi, kama ilivyotangulia katika masala ya hedhi. Kwa hiyo nukta hiyo pia inaelezea damu itaposimama ndani ya siku 40 imeingia siku 41, 42, lakini kwa uchafu uchafu, maji ya manjano manjano na maji machafu machafu akawa yanaendelea, basi hiyo itakuwa ni nifasi hadi atatakiwa asubiri mwanamke huyo hadi uchafu uchafu huo na manjano manjano hayo yafanyeje, yakate. Atakapoisha ndio atafanyaje, ataoga, tendea katika hizo ibada, sababu tohara haidhihiri mpaka kupatikanike ukavu, kama ilivyotangulia masala hayo katika mambo ya hedhi. Darsul hadi ashara, somo la 11, asema idha ajraat amaliya, atakapofanya idha fa'alat, idha ajrat amaliya, atakapofanya mwanamke upasuaji, kufanya operation. Idha ajrat amaliya, ukuja imekuja kaisaria, maana hiyo kasira hiyo hiyo ndio kasira, ila kaisaria ni maana kuidogesha neno la kasira. Idha ajrati amalia, pindi mwanamke atakapopata au atakapofanya operation, upasuaji, kasira ni upasuaji mdogo. Atakapofanya mwanamke upasuaji mdogo, wa kharaja minha damu, na ikatoka damu, Hiya nifasi, basi damu iliyotoka hiyo itakuwa ni nini? Itakuwa nifasi, kwa sababu sio kila mwanamke atafanyaje, atazaa kwa hali ya usalama. Kwa kuna wengine lazima aongezewe njia. Kwa hiyo hizo damu zitazotoka na hapo zote zinahesabika ni nini? Nifasi. Nafahamiana wazee? Ehe, sababu ambayo yanapitika sana, mtoto mkubwa hivi, au mwingine njia ndogo, nyonga ndogo, kwa lazima itanuliwe. Kwa hiyo kutoka damu, sasa hiyo damu itahesabika pia ni hukumu ya nini? Ya nifasi. Hiyo nukta imeisha. Idha asqatati aljanin, pindi atakapoporomosha mwanamke mtoto wa matumboni. Aljanin yani mtoto wa matumboni, hao anamuita ndio mjusi, inaitwa mtu sura nzuri ndio mtoto wa matumboni. Idha asqatati aljanin, pindi mwanamke atakapompomosha au atakapomporomosha au atakapomdondosha mtoto wa matumboni, kabla 90 yauman, kabla ya kutimiza siku 90, kabla 90 yauman, kabla ya kutimiza siku 90, fahuwa qit'atu lahamin, hicho ni kipande cha nyama. Na maana hicho kitahesabika ni kipande cha nyama tu. Walaisat binifasi, na si nifasi. Walaisat binifasi, na hiyo siyo nifasi. Sema lianna aljanina, kwa sababu mtoto matumboni, lianna aljanina, kwa sababu mtoto matumboni, yatakhallaqu ba'da 90 yauma, anaumbika au anaundika baada ya kutimiza masiku 90. Lianna aljanina, kwa sababu mtoto matumboni, yatakhallaqu ba'da 90 yauman, anaumbika baada ya masiku 90. Kwa hiyo atakapomkomosha mtoto matumboni kabla hajafika masiku 90, masiku 80, kwa hiyo hiyo itahesabika ni qit'atu lahami, ni kipande tu cha damu, yani limeharibika, limevurugika, likatoka. Kwa hiyo na hiyo sio nifasi, wala izingatiwi kuwa ni nini, nifasi. Kwa sababu gani? Mtoto hajaundika, kwa sababu mtoto anaundika baada ya kutimiza masiku 90. Adarisu, maelezo mengine yanafuatia mbele, maelezo mengine yanafungamana ya mbele, hayo tutakuja mbele kwa faida, tutakuja kuyataja. Mwingine atarudia ikiwa kuna nukta ambayo ina muhimu zaidi. Adarisu thani ashara, somo la 12, yajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke an tahafidha ala sala, kuhifadhi au kuichunga swala, fi waktiha, ndani ya wakati wake. Walgharibu, na cha ajabu. Yani kuna vitu ambavyo anavikusudia na maana alafu analeta mshangao, anataja vitu vya simple, lakini kuna vitu ambavyo anavitolea tambihi kama hapo anasema walgharibu, na cha ajabu, anna albadha, hakika baadhi ya wanawake. Walgharibu, na cha ajabu, anna albadha, hakika baadhi ya wanawake, tanamu anha, wanalala kuiacha hiyo swala. Inafika muda wa swala kwa wanalala kama asubuhi. Yani cha ajabu. Kwa ni lazima kutekeleza swala na kufanyaje na kuichunga, lakini cha ajabu kwamba wao wanaweza kusikia adhana au wanatoka mwanamume enda msikitini, wewe unamwacha kalala, na unamwamsha pengine, na pengine urudi msikitini na kutakala vile vile. Wewe pale kwanza pengine ulifanyaje? Ulimwamsha. Ndicho kama nyinyi kwenu hawapo hao wanawake hao, basi pigeni dua, yani mchaka mchaka. Lakini kama wapo, ndio hayo maajabu wenyewe hayo yanaoshangazwa. Wakati tuakharu, anasema wakati tuakhiruha, na huenda mwanamke huyo akaichelewesha hiyo swala bila udhuri, pasi na udhuru ya kisheria, maana bila udhuri sharii. Wakati tuakhiruha, huenda mwanamke huyo akaichelewesha hiyo swala bila udhurin, pasi na udhuru wa kisheria. Haya, nukta hiyo, maelezo mabaadaye. Sema wa minhunna, na miongoni mwa wanawake hao, man tadhhabu lilmunasabat, wanaenda kwenye matukio. Wa minhunna, Na miongoni mwa wanawake hao man tadhhabu lilmunasabati, wanaenda kwenye matukio. Tukio mnaelewa eh? Kama vile kwenye hafla, kwenda mashughulini, wamealikwa, wameitwa, yani kuna matukio yale, pengine kuna masherehe ambayo ya halali, mengine kuna mengine nakuwa sio ya halali. Ndio nataka anayezungumzia hapo. Asema wala tusali, akienda huko wala aswali illa baada dhahabi muttasifi laili, ila baada ya kwenda sehemu kubwa au nusu ya usiku. Yani anaenda kaenda shughuli mwanamke, yani mswaliji akiwa nyumbani kwake, lakini ameenda kwenye minasaba ya shughuli huyo, ni shughuli hizo atashughulika, ataenda kuchota maji, muda sawa unapita tu. Yeye anafanya mambo yake, anafanya mambo ya kule tu, ndio ana aibu wala ulize watu wanaswali, atafanya shughuli za huko zote, lakini wala zile hukumu za Allah yeye azifanyeje? Azipatilize. Mpaka anasema illa baada dhahabi muttasifi llaili, isipokuwa baada ya kwenda au baada ya kupita nusu ya usiku huko, ndio anaweza akapangia na atakakalipe sasa. Baada kule nyumbani kwake huko ndio atakalipe. Hayo ni katika maajabu. Anasema wa kullu dhalika la yajuz, na yote hayo staili yote hiyo haifai, haifai kwa mwanamke, na maana kuzichelewesha hizo swala au kuiacha swala pasi na udhuru au akawa nalala tu, hiyo yote hayo sampo zote hizo hazifai kwake yeye. Ndio maana qala taala, akasema Allah mtukufu, inna salata, hakika ya swala, kanat ala almu'minin, imekuwa kwa waumini kitaban mauquta, ni faradhi yenye kuwekewa muda maalum, wakati maalum. Hakika swala juu ya waumini ni faradhi zenye kuwekewa wakati maalumu, sio aswali anavyotaka yeye, ni faradhi zenye kuwekewa wakati maalum. Sheikh Saadi rahimahullahu taala alikopo akifasiri neno hiyo akasema, ai maana yake ai mafurudhan fi waktihi, hiyo swala imefaradhisha ndani ya wakati wake. Asema fadalla dhalika, linafahamisha neno hilo kauli ya Allah ala fardhiyatiha, juu ya ufaradhi wake, wa anna laha waktan, na hakika kila swala ina wakati maalumu, la tasihu illa bihi, haitasihi swala isipokuwa kwa wakati huo. Sasa maajabu utakuta wanawake hao wanatoa kwenye wakati wao ule maalumu, anashughulika na shughuli za shughulini, mara kapika wali, mara kafanya hivi, mara kaandaa hiki, mara kaosha sahani, muda sawa anapita, wala habari hizo hamna. Hivyo ndo hayo ndo maajabu yatakiwa wazinduliwe, yani wanawake wengi wa Kiislamu. Kuta mtu anajua mambo mengi lakini anakuwa ni mzembe katika wakati huo. Sasa hiyo haitakiwi, yote hayo haitakiwi. Ukifika muda wa swala, hata ikiwa kuna shughuli gani, acha hizo shughuli, enda kwenye ibada za Allah, kwenye amri ya Allah. Acha wewe, tulia kwanza, hata kama kuna jambo gani, isipokuwa tu wanachuoni wanahusisha baadhi ya mambo, kama labda ikiwa yeye ni daktari na akashamwanza mtu upasuaji, sio? Mnaelewa kusema hivyo? Ni daktari kashamwanzia mtu upasuaji, alafu mkaswala adhana, mimi nakuacha bwana, ngoja nikaswali, sio? Hiyo jambo haliwezekaniki, unaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo hapo wewe unapoa, hata kama ukitoka ndani ya swala hadi umalize huko, sio mwanzo kumharibu, hadi umalize. Niona sema anatengeneza, anamharibu na mtengeneza, sio? Kwa madaktari atajibia wapo. Kwa hiyo hapo haruhusiwi kusema naenda msikitini, kwanza malizana na huyu, kwa sababu huu na maana uhai wake unakuwa ni muhimu zaidi hapo. Kama sio sehemu hizo za msingi, basi utakiwa achana habari hizo, nenda kaswali. Au mengine atafanyaje? Atafuatia. Anasema yushrau, imewekewa sheria. Nukta nyingine, antakshifa almar'atu wajhaha, kuukashifu mwanamke uso wake. Kuukashifu yani kuweka wazi, kwenda kuukashifu au kuunanga, nakusudia kuweka wazi.
Imewekewa sheria an takshifa almar'atu wajhaha, kuukashifu au kuweka wazi au kuufunua mwanamke uso wake. Mtu atumia lugha, wengine lugha hizo wanakuta wazijui. Sasa kuukashifu maana yake ndio nini? Maana mwingine kaa tofauti na vile anavyoelewa. Kusema vibaya. Sasa tunatumia kuweka wazi, yani au kuufunua. Kwa hiyo imewekewa sheria kuweka wazi mwanamke uso wake fi salati, ndani ya swala. Asema biijmai ulamai, kwa maafikiano ya wanazuoni, illa idha kanati bihadrati rijali ajani, isipokuwa kutakapokuwa mbele ya hadhara ya wanaume kando. Illa idha kanati, isipokuwa atakapokuwa mwanamke huyo bihadrati rijali ajani, mbele katika hadhara ya wanaume kando. Hapo na maana hata uweka wazi nini uso wake. Lakini ikiwa huko kama sehemu anaposwali kuna stara, basi ni inaruhusiwa kuweka wazi uso wake pasi na kuifunika na nikabu na mfano wake. Wayajibu alaiha, sema ni wajibu juu ya mwanamke huyo antughatti sha'raha, kuzifunika nywele zake, bil ijmai, yani kwa ijmai ya ahlul ilmi. Ni wajibu kwa mwanamke huyo kuzifunika nywele zake bi ijmai. Asema wayajuzu laha, lakini na itafaa antusallia, kuswali mwanamke huyo, wahiya kashifatun likafaiha, hali ya kuwa ameweka wazi viganja vyake viwili. Wayajuzu, katumia neno yajuzu, inafaa. Wayajuzu, na itafaa, laha, kwa mwanamke huyo, antusallia, kuswali, wahiya kashifatun likafaiha, hali ya kuwa ameweka wazi viganja vyake viwili. Viganja vinaeleweka eh? Wakadamaiha, anasema Sheikh, anaendelea na ngayo zake miwili, miguu, ngayo za miguu hizo, ala alqauli sahihi, kwa kauli yani tuendapo na kauli iliyokuwa sahihi. Sema hivyo kuna khilafu. Yeye amepita na alilmi wakiwepo kina Ibn Taymiyyah na wakiwepo na mfano wa baadhi ya wanachuoni wengineo, lakini baadhi ya wanachuoni na jumhuri ulama kuna vipengele vinatofautiana. Kuna vipengele vya kuwekwa wazi na kuna vipengele vingine sio kama alivyosema yeye kauli sahihi kuweka yani miguu iwe wazi na ngayo zake. Hawa nimekuja na fatawa hii Almar'atul Muslim, yani kuna mashehe kama zaidi ya 8. Kuna Ibn Taymiyyah, kuna Ibn al-Qayyim, Muhammad Ibrahim al-Sheikh, Abdurrahman bin Nasir as-Saadi, Abdul Aziz bin Baz, bin Muhammad Adan Nasiruddin al-Albani, Muhammad Salih al-Uthaymeen, Abdullah ibn Abdurrahman Jabrin, Salih ibn Fawzan al-Fawzan ibn Abdullah ibn Umayd, Muhammad ibn Abdi al-Maqsi. Kwa hiyo kuna zaidi ya wanachuoni, yani yote fatawa wanaelezea masala ya hukumu mwanamke Muislamu tu wanaomedili na. Kwa hiyo kuna kauli nyingi, kuna nukta moja wanaichangia zaidi wakati mwingine zaidi ya nini, zaidi ya wanachuoni wawili au watatu. Kuna nukta moja hata wanachuoni wanne wanaingia, ikiwa na pengine katika ule ufafanuzi anatizama nani aliyopita mapito mazuri. Katika nukta hii kuweka wazi viganja pamoja na nini? Kuweka wazi viganja pamoja na hizi ngayo za miguu, ama naam kustiri au kuto kustiri. Yaani anasema kuweka wazi, anasema yeye ndio kauli iliyokuwa sahihi, lakini ukitazama fatawa na wanachuoni wengine anasema hiyo kauli, na ukisoma kauli za jamhuri sio hiyo kauli za jamhuri ahlul ilmi wanasema kustiri ngayo anasema ni wajibu, ama kilichokuwa hapo sio ilikuwa ni jaiz ni hivi viganja vya mikono. Sasa Ibn Baz katika fatawa huu mwaka yeye ameelezea, kuna maelezo marefu, alafu kwenye zile fatawa Nyinginezo kuna maelezo pia ni mafupi. Akanasema maelezo hayo, anasema wasahihu, yeye kasema sahihi hapo kuwa inafaa kuweka wazi. Sasa yeye Ibn Baz anasema wasahihu, na jambo lilokuwa sahihi zaidi, anasema anna alkafaini, hakika viganja viwili, la yajibu satruhuma, si wajibu kuzifanyaje, kuvistiri. Sema hivi mnaelewa? Yani sio lazima. Hiyo jambo ya kwanza, fi salati, ndani ya swala. Asema lakini satruhuma afdalu, lakini kuvistiri hivyo ni bora zaidi, sio wajibu, lakini kuvistiri na kwa nini ni bora zaidi. Kwa nini? Asema khurujan min khilafi man aujaba satruhuma, hali ya kujitoa kwenye khilafu wale wanaojibisha wanaofanya hivyo kustiri ni wajibu, yeye amejitoa kwenye khilafu hiyo. Kwa hiyo utatoa kwenye khilafu, lakini ilikuwa ni bora zaidi wewe kustiri, lakini sio nini, sio wajibu. Hiyo nukta hiyo akielezea hivyo viganja viwili vya mikono. Anasema wa amma alqadamani, ama ngayo mbili za miguu, anasema falwajibu satruhuma, wajibu kuzistiri, inda jumhuri ahli ilmi, mbele za jamhuri, yani mbele ya kundi kubwa ya wanawachuoni ni lazima uzistiri. Akatoa sababu li anna almar'ata auratun, kwa sababu mwanamke mwili wake wote ni uchi isipokuwa uso na viganja vile, hata kama kwenye hadithi ilivyokuja. Ndio maana katika hadithi ya Sheikh Albani, japokuwa wengine wamesahihisha, wengine akasema imekuja, ndio maana inafaa kuswali na dera na mtandio, imeweka kwa sharti lenye kufunika ni ngao zake mbili zote yani. Ya, lakini kama haijafunika basi hiyo itakuwa sio wajibu kuswali nayo. Kwa hiyo hapa kilichokuwa kwa kauli iliyokuwa sahihi zaidi, kustiri zingao za miguu yeye inakuwa ni wajibu, ama kustiri mikono na kwa afdhal, lakini sio nini, sio lazima. Kwa hiyo wale wengine watavaa socks, lakini kuna mapito mengine kama sema jaiz, hamna neno, watu wanaswali swala inakuwa ni sahihi kwa wale ambao labda hawatovaa socks na maana miguuni au yale mabaya yao ikiwa mafupi, na ikiwa marefu basi watapata kuingia chini pale unapoenda kusujudu. So lazima labda uvae socks, sio? Kuna sura kama hiyo. Nasema kauli iliyokuwa sahihi. Anasema darsu, tutamaliza na kipengele cha darsu thalitha ashara, ndipo hapo kwingine, ndipo hapo somo la 13 anasema idha kunti maridha, pindi utakapokuwa ni mgonjwa. Idha kunti maridha, ushajua nani anasemeshwa. Pindi utakapokuwa ni mgonjwa, fayajibu alaiki alwudhu, ni wajibu juu yako kuchukua udhu, ni lazima kuchukua udhu. Haya tushasoma, soma geni. Fa in kana yadurruki alma, ikiwa yanakudhuru wewe maji, fayatayammami, utatayammamu. Wasifatu tayammumi, na sifa za kutayammam, asema antadribi bikafaiki aturaba, ni kupiga wewe kwa viganja vyako kuupiga mchanga au udongo. Wasifatu tayammumi, na sifa ya kutayammamu, antadribi bikafaiki, kupiga wewe kwa viganja vyako aturaba, mchanga. Thumma tamsahi wajhaki, kisha utaupangusa uso wako. Thumma kafaiki, kisha utapangusa viganja vyako. Wayajuzu, na itafaa, antamfukhi, kuvivia au kupulizia, fi yadaiki, katika mikono yako, baada almashi, baada ya kupangusa. Na sawasawa sio baada almashi, kabla almashi. Wakati mwingine nakuta ni mashine, yani ni khataun sanawia, yani makosa ya viwanda. Sababu tayammum watu wakienda na tunaenda unaenda na akili unatazama kwanza haya maelezo yanaenda naendana na hadithi au na nini na mujibu wa sehemu nyingine, sababu utaandaa kama unaenda kupiga tayammum, Kama ndio fungu mawili, kwa sababu kuna fungu moja tu ndio ilikuwa inaonyesha hilo ndio, yani kuna wajibu kupiga fungu moja kwa kupiga mchanga, mchanga ambao wenye kuchanganyika na ghubar na vumbi, au sehemu nyingine hamna habari hizo, kuna udongo tu. Kuna wengine udongo hamna, kwa hiyo kitaenda chochote kile katika mgongo wa ardhi, sababu tayamamu sio lazima mchanga. Ukikosa asili ni mchanga, ukikosa mchanga itakaa ni haba mchanga, kwa maana kullu ala dhahri al-ardhi, basi kila kilichokuwa kwenye mgongo wa ardhi kinafaa maana kufanya tayammum. Hiyo ndio kaida ambayo inaenda nayo. Kwa hiyo ukipiga kama ni mchanga, asili yake ni mchanga ambao kuchanganya. Kwa hiyo ukiupiga mchanga ulikuwa tohara, utaupia ushakupiga ile. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna mnene mnene na vumbi vumbi. Kwa hiyo kinachofanyika kwanza kupangusa. Kwa kupangusa vitatoka vyenye kutoka, vitabaki vyenye kubaki. Alafu utafanyaje? Utafuta uso hivi hadi mwisho. Alafu hapo hapo unakuja kufanyaje? Unakuja kupangusa hivi hivi, au utafanya hivi au utafanya hivi, yote ni sawa. Alafu utakuja kumalizia na hivi. Washafia wale wakaambia mapigo ya tamamu ni mawili, kwamba pigo la kwanza kwa ajili ya uso na pigo la pili kwa ajili ya mikono pamoja na viganja viwili. Kwa hiyo wanafanya kwenye mikono wale wanaanza hivi hivi, wanakuja huku hadi kwenye funjo hili, alafu tena hivi. Wakirudi na huku wanapita humu, yani hapa pasiguswe hapa, sababu hapa kuna maji tohara, yani hapa bado hapajatumika, sio? Kigusa hapa mara kwa ushaharibu, yani kama ni maji ushatumia. Kwa maji mustamala kwamba hawezi kutwarisha. Kwa hiyo utakao uzunguruke hivi umalizie hivi. Alafu ukianza na huku sasa, kwa sababu kusha nini ushaona maliza, hamna shida. Lakini sio hivi. Hao ni maelezo yao tu kwa jitihada, lakini kauli ya sahihi na hadithi ya sahihi tamamu ni pigo moja tu. Pigo mawili yapo, lakini hadithi ghairu sahihi. Lakini kaidi hadithi iliyokuwa sahihi, pigo moja tutayamam, pigo hilo hilo atapangusa mpaka usoni na juu ya viganja na sio mikono, yani juu. Piga hivi, piga hivi. Yani hapo shakuwa tohara. Ulikuwa jana janaba, janaba lishaenda zake. Yani swala tu. Kama ulikuwa na hadathi ndogo hivyo hivyo, piga tayammum, yani ushakuwa na udhu. Ndio hicho kinachokusudiwa hapo. Sasa yeye anasema utavivia katika mikono yako baada almashi, hapo kabla almashi, hata la ya'laka alghubaru, mpaka lisigande vumbi biwajhiki, katika uso wako, mpaka lisigande vumbi hata la ya'laka, au sehemu gani? Hiyo nini hiyo wamejichanganya tu. Yaani kitabu hichi kina khata ndogo ndogo. Al-ghubar hamna hivi, al-ghubar hivi ni takhfifi hiyo tu imeenda na somo wala somo al-ghubba hamna hivi, sababu al-ghaini ni katika herufi za eshi. Al-qamaria inadhihiri sukuni na sio shada. Katika herufi za shamsia ndio inadhihiri nini? Inadhihiri shada. Mpaka lisigande vumbi biwajhiki, katika uso wako. Asema wayabtulu tayammumu, itabatilika tayammum bilqudrati ala istimali alma, kwa kuweza kuyatumia maji. Sababu tayammum inakuja ima umekosa maji, umehangaika na ukatafuta hadi kwenye mipaka yake, watu wafiki wana mipaka yao, ukakosa, ndio utambua utakusudia nini? Utakusudia mchanga. Lakini maeda maji yakawepo, lakini huwezi kuyatumia maji, ima kwenye viungo vyako kuna majeraha au unaumwa. Ukisema kutumia maji utazidisha maradhi hayo, kwa hiyo huwezi kutumia maji, au kuna baridi kali, kwa hiyo utatayamam kwa ajili hiyo. Kwa hiyo unashindwa kufanyaje? Unashindwa kutayamam kwa ajili pengine baridi kali, unashindwa kuchukua maji, kutumia maji, kwa utambua tayamam kwa ajili hiyo, ikiwa ile baridi itapelekea kwenda ukudhuru au hiyo homa yako itazidi, basi utambua utatumia mchanga. Kwa hiyo wale ambao wale watafuta wanaweza kutumia maji, basi akionekanika maji tu, basi utatumia maji.
Tatumia maji, tayamam itabatilika hapo. Walmaridhatu, na mgonjwa, yajibu alaiha, ni wajibu juu yake mgonjwa, as-salatu, kuswali, fi kulli waktin, katika kila wakati. Wa inkana maradhuha shadidan, ijapokuwa maradhi hayo au maradhi yake hayo ni makali, kana maradhi makali, basi atakiwa aswali ndani ya wakati. Fayajuzu laha, itafaa kwake yeye. Nasema wa inkana, hapo nukta nyingine, wa inkana maradhuha shadida, na yakiwa maradhi yake ni makali, fayajuzu laha, itafaa kwa mwanamke huyo, aljamu baina salataini, atakusanya baina ya swala mbili, biduni kasrin, pasi na kupunguza. Fatajmau baina dhuhuri wal asri, atakusanya baina ya dhuhuri na alasri, fi waktin ihdahuma, katika wakati ya moja wao, moja ya hizo nyakati mbili. Watajmau baina almaghribi wal isha, na atakusanya baina ya magharibi na isha, fi wakti ihdahuma, katika wakati wa mmoja wao. Kwa hiyo unaweza kukusanya baina magharibi na isha, tazamika na hali ya mgonjwa. Pengine mgonjwa mwingine anazima kuanzia dhuhuri, kutokana pengine dawa aliyopewa au ajisikii vizuri kifika dhuhuri, lakini kifika muda wa alasiri anajisikia afueni. Sijui mnaelewa. Wakati mwingine mgonjwa anapata nafuu muda fulani, muda mwingine anapata nafuu vizuri. Kwa hiyo akisikiwa mgonjwa kama huyu nafuu anapata alasiri, basi adhuhuri hatofanyaje? Hatoswali. Tunaelewa? Atakuja kuswali alasiri. Ikifika alasiri anaanza swala ile ya dhuhuri, kwa sababu ndio iliyotangulia na taratibu. Itaanza dhuhuri ndani ya muda wa alasiri, lakini ataanza dhuhuri kisha atakuja kumalizana nini na alasiri. Au mgonjwa anapata fueni ya dhuhuri, ikifika alasiri huko mambo yanakuwa shagala bagala, basi ikifika dhuhuri ataswali ya dhuhuri raka nne vile vile, kisha atakimu ataswali alasiri raka nne vile vile pasi na kupunguza. Na hivyo hivyo ikifika magharibi na isha, akiwa anapata afueni kwenye magharibi, basi atakusanya muda ule ule magharibi pamoja na isha. Akiwa anapata afueni muda wa isha, magharibi ataswali, atasubiri hadi muda ule muda wa isha. Ndio hicho kinachoelezewa hapo. Hapo imeeleweka hapo eh? Naam, naam. Basi inshallah, naona kutokana na muda hapo kwa leo tutaishia hapa biidhnillah. Tukipata muda mwingine hapo tutakimbiza kimbiza kidogo kidogo.